للرحمن أمري وعلى خطى طه مشيت، يا نفحة القرآن فوحي، عطرا على قلبي وروحي، يا بلسما يطوي جروحي، لولا الهداية ما ارتويت.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في النبيين، وصل على سيدنا محمد في المرسلين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu, tumshukuruni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwezesha na kutuafikia kuamka tukakutana baada salati alfajri katika darasa letu mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na kama tulivyozungumza jana, kwa siku hizi tatu insha Allah au nne takriban, tutakuwa tukizungumza kisa cha al-Isra'u wal Mi'raj, kwa sababu ndio wakati wake, na baada ya hapo tutaendelea na mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kama tulivyokuwa tukiendelea kabla. Jana ndugu zangu, tulieleza mambo mawili. Tulieleza matukio yaliyomkuta Mtume kabla ya safari ya Israa na Mi'raj. Tukaeleza matukio yenyewe ni baada ya Mtume kufiliwa na mke wake na ammi yake, yale mambo yaliyomkuta, mambo ya kumtia unyonge mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampangia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam safari kama hii. Na tukaeleza safari yenyewe ilianza namna gani, Mtume alikuwa yuko wapi, akajiliwa vipi na malaika, walikuwa ni wangapi, walipomchukua walimfanyia nini, na mpaka tukakomea kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameletewa buraki. Na tukaeleza jana buraki ni mnyama sampuli gani, lakini pia tulisema ni mnyama aliyekuwa akitumiwa na mitume alayhimussalam, na maarufu katika mitume waliomtumia zaidi ni Nabii Ibrahim, wakati anapotoka Sham kwenda kuitembelea familia yake Hijazi, Makka, mke wake Hajar na mtoto wake Ismail, tulisema alikuwa akimtumia mnyama kama huyu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpanda buraki, kuliani mwa Mtume ni Jibrili na kushotoni kwa Mtume ni Mikail. Wengine katika historia wanasema aliyekuwa ameshika ile kamba ya buraki ni Jibrili, wengine wasema aliyeshika kamba ya buraki ni Mikail. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam safari yake ikaanzia hapa. Wakaenda kidogo, hawakwenda sana, kidogo wakafika mahali Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona mitende, ardhi yenye mitende mingi sana. Walipofika hapa, Jibril alimwambia Mtume, shuka hapa uswali. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi akateremka akaswali mahali pale rakaa mbili. Jibril akamuuliza Mtume, wajua hii ardhi uliyoswali ni ardhi gani?
Mtume akamwambia Jibrili, la, mimi sijui, umeniamrisha ni swali na mimi nimeswali. Jibrili akamwambia Mtume, hii ardhi yaitwa Taiba, na ukitaka utasema yaitwa Taba. Kisha akamwongezea Mtume jambo jingine, akamwambia na wewe kule Maka utakuja kugura, utakuja kuishi katika ardhi hii mpaka utakufa ardhi hii. Kwa hivyo ardhi aliyoswali Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Madina. Mtume alipofika Madina aliamrishwa akateremka akaswali rakaa mbili, na ndio safari ikaendelea. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam akampanda tena Buraki. Ni vile vile tulivyozungumza jana, pale ambapo jicho lake laona ndipo mahali kwato zake zinapotulia. Akifika kwenye mlima kupanda, miguu yake ya nyuma huwa mirefu ili aliyoko pale juu asitatizike, na akifika kushuka mlima mikono yake ya mbele huwa mirefu ili aliyoko juu asitatizike. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam wakaendelea na safari, wakafika mahali Mtume akaona mti mkubwa. Buraki akasimamishwa, Jibril akamwambia Mtume, hapa pia shuka uswali katika huo mti. Mtume Muhammad akashuka pale mahali akaswali rakaa mbili. Na tabia ya Mtume ilikuwa hamuulizi Jibrili, mbona umeniambia niswali hapa, kwani hapa kuna nini? Jibrili mwenyewe ndiye humuuliza Mtume Muhammad, wajua hizi rakaa mbili uswali mahali gani? Pale kwenye mti. Wajua ile mti kulikuwa na nini? Mtume humwambia la, mimi sijui, wewe uliniambia niswali na mimi nikaswali. Jibrili akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukiusikia mti wa Musa, mti wa Nabii Musa ni huu. Wakati Nabii Musa alayhi salam alipoua kule Misri, akawa yuwatafutwa auliwe, alikimbia akaelekea sehemu yaitwa Madian. Madian ni katika vijiji vya Sham, ni katika vijiji vya Syria. Nabii Musa alipokimbia alifika kwenye kisima, tuijua tarehe hii. Alifika kwenye kisima akaona binti wawili akawasaidia wale mabinti, wakapata wanyama wao, akawanywesha maji. Kisha Nabii Musa alayhi salam baada ya kuwasaidia wale mabinti, kuna mti kando una kivuli kizuri. Nabii Musa alikwenda akajipumzisha katika kile kivuli cha ule mti, akasema rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir, ewe Mola wangu, kheri yoyote utakaoniletea hapa mimi naihitajia. Ndio wale mabinti wawili, mmoja akatumwa mpaka Nabii Musa akaenda akakutana na Nabii Shuaib. Kwa hivyo katika ule mti ambao Nabii Musa alayhi salam alipumzika, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam aliambiwa vile vile ateremke aswali, na Mtume akaswali rakaa mbili, safari ikaendelea. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakaenda mbele kiasi, wakaliona jabali kubwa. Jibril akamwambia Mtume, na hapa pia shuka uswali. Mtume Muhammad akashuka akaswali katika jabali lile. Jibril akamuuliza Mtume, wajua umeswali wapi? Hili jabali ni jabali gani? Mtume akamwambia la. Akamwambia umeswali katika jabali la Turi Saina. Jabali la Turi Saina ndiyo jabali ambalo Mwenyezi Mungu alikuwa akizungumza na Nabii Musa alayhi salam. Watini wazaituni wa Turi Sinin. Hii Turi Sinin ni hili jabali ambalo Mwenyezi Mungu alikuwa akizungumza na Nabii Musa. Wakapanda wakaelekea tena. Na hapa ndugu zangu, kabla hatujaendelea mbele, ni muhimu tufahamu ya kwamba kuna kitu chaitwa kutabaruku. Jiulize, kwa nini Mtume aliambiwa aswali katika ardhi ya Madina? Aliswali katika mti ambao Nabii Musa amepumzika, ameswali katika jabali ambalo Nabii Musa alizungumza na Mwenyezi Mungu. Kuna siri gani? Wenyewe wanasema lengo kubwa na hikma kubwa ni kumfundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kutabaruku na sehemu ambazo zina athari na watu wema, na ndio Mtume akaamrishwa swali sehemu kama hizi. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam akaenda tena mbele kidogo, akafika katika nyumba, akafika mahali Mtume akaambiwa hapa pia teremka uswali. Hii ni sehemu ya nne. Mtume akateremka akaswali. Jibril akamuuliza tena Mtume, unajua umeswali mahali gani? Mtume akamwambia la.
Akamwambia umeswali mahali panapoitwa Baitu Lahmin. Baitu Lahmin ndiyo pale mahali alipozaliwa Nabii Isa alayhi salatu wassalam. Mbona pameitwa Baitu Lahmin? Kwa sababu Nabii Isa alizaliwa hakukuwa na mpokezi, hakukuwa na mkunga kwa lugha ya leo. Yani ilikuwa ni mama peke yake, ni mama Maryam peke yake akamzaa Nabii Isa alayhi salatu wassalam, pale mahali pakaitwa Baitu Lahmin kwa sababu mtoto alipotoka alikwenda mpaka chini, hakuna mama ambaye alimpokea mtoto kama yule ambaye ni Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam alipopanda, alipokwenda mbele, masala yaligeuka. Yaligeuka namna gani? Hayakuwa tena ni masala ya kuambiwa shuka uswali. Ukisoma katika mambo ya Mi'raji, Mtume aliswali sehemu nne peke yake. Lakini Mtume baada ya Baitu Lahmin alipozaliwa Nabii Isa, Mtume alipopanda Buraki kwenda mbele kidogo, aliona mambo tofauti. Mtume alisikia sauti za vishindo nyuma. Mtume akiangalia nyuma akaona jini ameshika kinga cha moto, iwaja nacho mbio kwa lengo la kumchoma Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume hakuogopa, kwa sababu sidhani kama Mtume upande huu kuna Jibril, upande huu kuna Mikail. Hawa ndio viongozi wa malaika. Hawa kina Jibril na Mikaili, hawa ndio viongozi wa malaika, na kila mmoja amewakilishwa, ana kazi yake. Jibrili ana mbawa 600, kila ubawa mmoja wafinika dunia nzima. Sitarajii kwamba Mtume kipindi hichi atakuwa ana hofu, kwamba ana wasiwasi. Achilia mbali kwamba yuko na Jibrili, achilia mbali kwamba yuko na Mikail. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyeamrisha safari ile ifanyike. Kwa hivyo Mtume hakuwa na hofu ya kumwogopa, lakini Mtume alikuwa akienda kidogo kisha akigeuka kumwangalia, ili kuangalia vile vituko ambavyo kwamba huyu bwana yuwavifanya. Jibril alayhi salatu wassalam akamwambia Mtume maneno haya, akamwambia huyu ni ifritu min aljinni, huyu ni wale majini waovu, majini ambao kazi yao ni kudhuru watu. Lakini mimi nataka nikufundisha maneno, ukiyasema maneno haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakutosheleza na shari yake. Hapa ndugu zangu, twafundishwa kitu kimoja, twafundishwa ya kwamba hakuna kinachomsaidia mwanadamu zaidi ya dua. Hakuna kinachomuokoa mwanadamu zaidi ya uradi. Yale maisha ya kwamba mtu yuwaishi maisha yaende yatakavyokwenda. Wewe ukiamka asubuhi, maadamu mpata chai yako alhamdulillah. Ikifika mchana, maadamu mpata wajiba yako alhamdulillah. Ikifika jioni, maadamu mpata wajiba alhamdulillah. Hakuna dua, hakuna uradi, hakuna kujilinda kwa Mwenyezi Mungu, hakuna kusoma Ayatul Kursi, hakuna a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq, hakuna bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim. Waishi tu, yani kwa ufupi hakuna tofauti maisha yako na maisha ya mbuzi na ng'ombe. Hawa ni wanyama, kazi yao ni kula wakapumzike na kunywa maji. Na wewe kazi yako ni kula, ukaenda kibaruani, ukirudi nyumbani ukipumzika. Hakuna masala ya nyuradi wala dua zozote. Mwili wako huwa umeuacha wazi. Mtu akikuangalia kwa hasadi atakupata. Mtu akitaka kuroga atakupata. Mtu akitaka kufanyia ubaya sampuli yoyote atakupata, kwa sababu mwili wako umeuacha wazi. Lakini siku utakapoamua kujiweka katika nyuradi, basi wachilia binadamu kukudhuru, hata majini wakitaka kukudhuru hawatokudhuru. Mtume akamwambia Jibril alayhi salam, nifundishe ni maneno gani? Akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, sema maneno haya, sema a'udhu biwajhi llahi alkarim wa bikalimati llahi tammati allati la yujawizuhunna barrun wala fajirun. Najilinda kwa Mwenyezi Mungu kwa dhati yake, najilinda kwa maneno ya Mwenyezi Mungu, najilinda na mtu muovu, najilinda na mtu mwema, Najilinda na shari ya kitu chochote ambacho kwamba chateremka kutoka mbinguni, na shari min sharri ma yakhruju, min sharri ma yanzilu minas samai, shari yoyote ambayo yateremka kutoka mbinguni najilinda kwa Mwenyezi Mungu. Wa min sharri ma ya'ruju fiha, shari yoyote inayotoka chini kwenda juu pia namwomba Mungu anilinde nayo. Wa min sharri ma dharaa fil ardhi, shari aliyoiumba katika ardhi namwomba Mungu anilinde nayo. Wa min sharri ma yakhruju minha, shari inayotoka ardhini namwomba Mwenyezi Mungu vile vile anilinde nayo. Wa min fitani llaili wan nahar, namwomba Mungu anilinde na fitna za usiku na fitna za mchana. Wa min tawariqi llaili wan nahar, kuna yale mambo yanayokuja wakati wa usiku na wakati wa mchana, pia namuomba Mwenyezi Mungu anilinde nayo. Illa tariqan yatruqu bi khair, illa yale mambo yanayokuja kwa njia ya kheri, hayo naomba Mungu aniletee. Ya Rahman. Mtume alipoyazungumza haya maneno, lile ifritu min aljinni akaanguka na kile kinga chake cha moto kikazimika, akawa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesalimika na shari yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam safari yake ikabadilika. Tulisema nyuma Mtume aliamrishwa sehemu nne aswali, na Mtume akaswali rakaa mbili mbili. Baada ya kuswali sehemu nne, Mtume akaona ifritu min aljinni. Baada ya Mtume kuona ifritu min aljinni, masala yalibadilika. Sasa Mtume alianza kuonyeshwa mifano. Mfano wa kwanza, Mtume alikwenda mbele kidogo akawaona watu walima, watu wana shamba kubwa. Watu wale walima, walima siku hiyo hiyo, wavuna siku hiyo hiyo. Sisi tunajua mtu hulima akachukua muda kuvuna. Kuna matunda fulani ukiyalima leo, basi matunda yake utakula baada ya mwaka. Kwa wakulima wafahamu. Kuna ambayo tukiyapanda leo tutavuna baada ya miezi mitatu. Lakini kilichomshangaza Mtume sallallahu alaihi wasallam, amewaona watu hawa walima leo leo, wavuna leo leo, walima leo leo, wavuna leo leo. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya kama huku nyuma kungoja kuulizwa, wajua hawa ni watu gani? La, Mtume yeye mwenyewe alimuuliza Jibril, akamwambia hawa ni kina nani? Watu wa kulima leo wavune leo. Jibril akamwambia hawa ni watu ambao ni almujahiduna fi sabilillah, watu waliokufa jihadi. Mwenyezi Mungu inshallah tuwe katika jihadi na sisi. Watu waliokufa katika jihadi mambo yao ni namna hii, ni sawa na watu ambao walima siku hiyo hiyo wavuna siku hiyo hiyo. Na ndugu zangu, ni makosa makubwa mtu yuaishi duniani hatamani kupigana jihadi, ni makosa. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, atakayeishi mpaka afe, walam yaghzu walam yuhaddith nafsahu bilghazwi mata ala shu'batin min an-nifaq, a'adhana Allahu minhu inshallah. Mtume asema atakayeishi mpaka aondoke duniani hakupigana jihadi wala hata siku moja hakuketi akafikiria akasema mbona hakusimami jihadi na mimi kenda nikapigana jihadi, ile jihadi ya kihakika. Mtume asema akifa atakufa na chembe chembe za unafiki. Yani sisi leo ndugu zangu, hata kama hatuna jihadi ya kwenda kupigana, lakini kila mmoja katika nafsi yake aweke matumaini na awe yuwatamani kuwa nisife mpaka jihadi ya kweli isimame. Na jihadi ya kweli ikisimama, mimi nitaacha shughuli zangu zote, nitakwenda kupigana jihadi kuitetea kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaambiwa na Jibrili kwamba wanaopigana jihadi thawabu zao ni 1 kwa 700. Ndio thawabu zao 1 kwa 700. Wanachokitoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwawekea badali. Huu ni mfano wa kwanza. Mfano wa pili, Mtume akaenda mbele kidogo na Jibrili. Mtume akaanza kupata harufu mzuri, harufu ya manukato mazuri mazuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza Jibrili, na haya manukato, hii harufu mzuri ni harufu ya nini? Jibrili akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii ni harufu ya mwanamke aliyekuwa ni msusi wa binti ya Firaun. Leo Mwenyezi Mungu amemjalia malipo yake yeye na watoto wake na mumewe, kaburi yao yatoa harufu mzuri. Jibril, Mtume akataka kufahamu kulikuwaje. Mtume alayhi salam akaelezwa binti ya Firauni alikuwa na msusi wake maalumu, mwanamke ambaye huenda akamsonga nyele, kila nyele zake zikiharibika kuna mwanamke huenda akamsonga nyele. Safari moja wakati yule msusi yuamsuka zile nyele zake, lile shanuo, kile kichana kikaanguka chini. Yule binti anayemsuka binti ya Firauni akainama kukichukua, lakini akasema bismillah taisa Firaun, na kichukua hichi kichana kwa jina la Mwenyezi Mungu, na Firauni ameangamia. Firauni nani? Babake huyu ambaye yuamsuka. Na kipindi kile ni kile kipindi Firauni ametangaza ya kuwa yeye ni Allah, yeye ni Mwenyezi Mungu, na watu wameamini, wale wajinga wameamini kuwa Firauni ni Mungu. Yule binti anayesukwa, binti ya Firauni, akamuuliza huyu msusi wake, hivi kwani wewe unaye Mungu mwingine zaidi ya babangu? Akamwambia naam, Mungu wangu mimi na Mungu wako wewe ninayekusuka na Mungu wa babako anayedai kuwa ni Mungu, sote Mungu wetu ni mmoja, ni Allah. Yule binti akamwambia, wayaonaje haya maneno? Nikienda nikimwambia baba ajue tu kwamba katika ufalme wake yuko mtu anayedai kwamba kuna Mungu mwingine. Yule akamwambia, mwambie, si tatizo, mwambie, kwa sababu ndio ukweli wa mambo. Firauni akamuita yule binti kumuuliza. Yule akamwambia, ni kweli mimi siamini kwamba wewe una Mungu, na si mimi peke yangu, mimi siamini, mume wangu haamini, watoto wangu pia nao hawakuamini kwamba wewe ni Mungu. Wakaitwa wote, akamwambia ima muamini au bila kuamini tutawaua nyote. Mwanamke akamwambia si tatizo, lakini ombi letu ni moja tu, ukituua tuzike mahali pamoja, kaburi yetu sote liwe ni mahali pamoja. Akamwambia haina neno, kama ni hilo, hiyo kazi ndogo hiyo. Likaletwa ile mijisafuria mikubwa, yakatiwa mafuta zeti, yakatokota mpaka yakawa moto vizuri. Kisha akaamrishwa mmoja mmoja aingie. Wakaingia watoto, akaingia mume, kila anaingia hukauka humo humo ndani. Mama na mtoto yuamsondesha. Yule mama hakujiogopea yeye, kwa sababu aslul mas'ala ni yeye, na kama angelikuwa ni muoga asingelitangaza kuanzia mwanzo kwamba Mungu wake ni Allah, sio Firauni. Kwa hivyo alikuwa yuamuogopea mtoto. Ni kama yuwajiuliza, ikiwa mimi nastahiki kuingia katika hili jisufuria niungue kama walivyoungua wenzangu, na huyu mtoto anayesonda dhambi lake ni nini? Mwenyezi Mungu kwa hikma zake na Mwenyezi Mungu kuonyesha ya kwamba hakuna kinachomshinda, na Mwenyezi Mungu akitaka kukuongoza, akitaka kukutia peponi, hayya Allahu laka asbabaha, Mwenyezi Mungu hukutengezea zile njia za kukupeleka peponi. Na hii ni ada. Mwenyezi Mungu akikutia himma ya kuswali, ujue Mungu anakutengezea njia ya kwenda peponi. Mwenyezi Mungu akikujalia una moyo wa kusaidia mayatima, ujue hii ni njia Mungu anitengezea mimi nipeleke peponi. Wanazuoni wasema Mwenyezi Mungu akikutakia pepo, hayya Allahu laka asbaba dukhulil janna, Mungu mwenyewe hukutengezea zile njia za kuingia peponi. Mwenyezi Mungu alipokuwa amemtengezea huyu mama na watoto wake na mumewe njia ya kuingia peponi, mama alipokuwa yuwafanya wasiwasi, miongoni mwa njia iliyotumika alitamshwa mtoto. Mtoto akamwambia mamake, ingia wala tatakaasi, usiregee nyuma, fa innaki ala alhaqi, wewe uko katika haki. Yule mama kuyasikia maneno yale akajitupa yeye na mwanawe, wakaungua mahali kama pale. Na hii ndio ada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wallahu la yudhi'u ajra almuhsinin. Mtu akifanya jambo zuri Mwenyezi Mungu hapotezi ujira wake. Mtume sallallahu alayhi wasallam Akaonyeshwa ile, akasikilizishwa ile harufu mzuri inayotoka katika kaburi waliozikwa watu kama hawa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaonyeshwa mfano wa tatu. Mfano wa tatu, Mtume alionyeshwa watu ambao turlahu ruusuhum, hivi vichwa vya pondwa pondwa, yani mtu kichwa chake kimelazwa, halafu kuna mwingine, kuna malaika yukiponda ponda kichwa mpaka cha waunga kabisa. Kile kichwa kiwaungaunga charejea tena chawa vile vile, kichwa kamili na macho na pua, kikiwa kamili cha pondwa pondwa tena mpaka cha waunga, charejea vile vile. Mtume akauangalia ule mfano akashangazwa, akamwambia Jibril, ni kina nani katika umma wangu ambao adhabu yao itakuwa ni hii ya kupondwa pondwa vichwa? Jibril akamwambia, huu ni mfano wa watu ambao kwamba tatathaqalu ruusuhum ani salah, watu ambao waona uzito kuja mtu asujudu aseme subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Adhabu yao itakuwa ni kupondwa pondwa vichwa. Watu ambao kwamba hawaswali, adhabu yao itakuwa ni kama hii. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani, kama mtazipeleza hizi aya, Mwenyezi Mungu asema watu leo, kuna watu leo wadharau kuswali. Kuna watu leo ndugu zangu wadharau kuswali. Kuna watu leo wawadharau wenye kuswali. Yaani yeye haswali na yuamuona yule anayekwenda msikitini kuswali, amuona ni kama mtu mzuka mzuka, pite pite, kitikiti hivi, hajielewi elewi. Lakini ndugu zangu, kuna siku wale ambao wawadharau wenye kuswali watatamani kuswali, hawatopata nafasi ya kuswali. Wataambiwa haswa swalini, Mwenyezi Mungu atajalia viungo vyao havikubali kuswali. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu asema yudauna ila sujudi fala yastati'un. Kuna siku ambayo kwamba yudauna ila sujudi, wataitwa haswa, si nyinyi mlikuwa hamswali duniani, haya sujuduni hapa, fala yastati'una, hawatoweza, kwa sababu duniani hawakujizoesha kusujudu, na kule siku ya kiyama ikifika hawatoweza kumsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume akaenda mbele akaona mfano mwingine, mfano wa nne. Mfano gani? Mtume akaona watu sehemu yao ya mbele, sehemu za siri za mbele, kuna riqaun, yani kuna kijiraka. Kijiraka tumaanisha wameweka kama kijingozi, nguo ngozi tu imestiri ile sehemu ya mbele. Na hii sehemu ya makalioni pia nayo kuna kama kijiraka cha ngozi tu. Tunaweza tukapiga mfano ni kama kuna uzi umetiwa, sasa mbele kuna kijiraka cha ngozi na sehemu ya nyuma kuna kijiraka cha ngozi, kimestiri sehemu mbili. Ama upande wa huku kando kando kuko wazi na mwili mzima uko wazi. Watu hawa Mtume alipowaona, pamoja na kwamba ni binadamu, lakini walisha kama namna mbuzi, ng'ombe, kondoo wanavyolisha. Lakini afadhali mbuzi na kondoo. Mbuzi na kondoo hulisha nyasi. Hawa mabwana hawalishi nyasi wala ile miti ya miba. Kuna mboga nzuri nzuri hawazili, lakini ile miti yenye miba miba ile, wao ndio miti ambayo kwamba waila watu kama hawa. Wala kuna mawe ambayo kwamba mekundu yana moto. Hawa mabwana hula ile miti ya miba, wakienda wakatafuna yale mawe, na mtu yuwatafuna mpaka yuwameza. Mtume sallallahu alaihi wasallam akashangaa, akamwambia Jibril, na ni watu gani hawa? Mbele ni viraka, nyuma ni viraka, wako uchi tuseme, walisha hawana tofauti na mbuzi na ng'ombe. Basi afadhali walishe nyasi? La, walisha miti ya miba, walisha mawe ya moto. Ni watu sampuli gani? Jibril akamwambia Mtume, hawa ni watu Mwenyezi Mungu aliwapa senti duniani, watu matajiri, lakini mtu amekataa kabisa kutoa zaka. Mtu akiangalia mali yake aona mimi nitoe zaka mali yote hii, halafu nikitoa zaka pesa yangu itapungua. Wakawa wazuia kutoa zaka. Mwenyezi Mungu hakuwa dhulumu. Mwenyezi Mungu duniani aliwanyoshea akawapa, lakini kwa sababu ya ubakhili wao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala leo yuwawapa adhabu kama hii. Mtume akaonyeshwa mfano wa tano. Mtume akaenda mbele kidogo akamuona bwana Hapa mbele yake, mwanamume na mwanamke, akaona huyu mwanamume hapa mbele yake na huyu mwanamke, kila mmoja kuna nyama, amewekewa nyama vibakuli viwili. Kibakuli hichi kuna nyama yatoa harufu mzuri, imepikwa, imekamilika kupikwa, na hapa kando pana nyama imeoza, yatoa harufu. Mwanamume ana zake na mwanamke, kila mmoja ana nyama sampuli mbili. Kilichomshangaza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi ni kumuona huyo mwanamume na huyo mwanamke, badala ya kula nyama iliyopikwa vizuri inayotoa harufu mzuri, wote wala ile nyama ambayo kwamba imenuka, imeoza, yatoa harufu mbaya. Mtume akamwambia Jibril, na hawa ni mfano wa kina nani? Jibril akamwambia Mtume, hawa ni mfano katika umma wako. Kuna watu Mwenyezi Mungu atamjalia ana mke mzuri, mke wa halali, mke ambaye amemuoa kwa sharia, mke ambaye ndiye hii nyama iliyoiva yenye kutoa harufu mzuri. Atamwacha huyu mke wa halali, na yule mwanamke atamwacha yule mume wa halali aliyeozeshwa kihalali. Atakwenda huko akapambane na mwanamke wa haramu, alale naye mpaka asubuhi, ankula nyama mbichi mbovu. Na mwanamke naye atakwenda huko akapambane na mwanamume, ameacha mumewe huku, atakwenda huko akapambane na mwanamume wa haramu, alale naye mpaka asubuhi. Wameacha nyama ambayo kwamba ni nzuri, imepikwa, imeiva, wamekula nyama ambayo ni mbichi, yanuka, yatoa harufu mbaya. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaendelea mbele, akaonyeshwa mfano mwingine wa sita. Mfano wa sita ambao Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alionyeshwa, alifika kwenye njia hivi akaona gogo kubwa. Sasa Mtume akawa yuangalia wanaopita katika lile gogo, hata mtu akijaribu kuliruka lile gogo, lile gogo lazima litamrarulia nguo yake. Mtu atafanya bidii yote ajaribu kuliruka gogo, litamrarulia nguo yake. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamuuliza Jibrili, katika ardhi, katika umma wangu mfano wa gogo lenye kuwararulia watu nguo zao ni mfano gani? Akamwambia, huu ni mfano katika umma wako. Kuna watu ambao kazi zao, riziki yao, maisha yao ni kuketi barabarani na vipanga, ambao ndio mifano tunayoishi nayo leo. Hawa hawana kazi nyingine, ni wewe upite wakunyang'anye, wakudhuru, wasikudhuru, lakini wakunyang'anye kile ulicho nacho. Ndio mfano katika ummati wako kutakutokea watu kama hao. Jibril akamsomea Mtume aya, wala taqudu bikulli siratin tu'iduna wa tasudduna an sabilillah. Akaenda mbele kidogo Mtume akaonyeshwa mfano mwingine. Mtume alayhi salatu wassalam alipokwenda mbele aliona mto, lakini si mto wa maji, ni mto wa damu. Katikati ya mto kuna mtu yuogelea, ajaribu kuogelea atokee upande mwingine. Huyu bwana kila akiogelea akikaribia kutokea ule upande mwingine, nje ya mto kuna mtu. Yule bwana ana mawe tele, humgoja yule bwana ameogelea karibia kutoka, humwakiza jiwe la mdomo. Akimpiga lile jiwe, yule bwana hurudi kule kule katikati. Akaanza tena kuogelea polepole, akaogelea. Kila akikaribia kutoka hupigwa jiwe, akaregeshwa nyuma. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam akamuuliza Jibrili, na huu ni mfano gani? Akamwambia, huu ni mfano wa mtu mwenye kula riba katika umma wako. Kila mwenye kula riba basi ajue adhabu yake ni hii. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam bado yuendelea na safari na yuonyeshwa ile mifano. Mtume alayhi salamu akaenda mbele, akaona mfano wa mtu mwingine, akaona mtu ambaye amekata kuni, tita kubwa la kuni. Yule bwana yujaribu kuliinua aliweke kwenye bega lake, huliinua likamshinda, hulibwaga. Usawa ni afanyeje? Si apunguze ili liwe kiasi ambacho zakainua. Yule bwana huingia mwituni akatafuta kuni nyingine, akaja akaongezea, akazifunga vizuri mpaka zikafungika, kisha ushika tena akajaribu kuinua, ni zito hili, si upunguze. Huenda akachukua zingine akaja akaongeza. Mtume akamwambia Jibrili, na huyu nani? Akamwambia huyu ni mtu hawezi kuketi na amana za watu katika umma wako. Ni mtu hawezi kuketi na amana za watu. Akipewa shilingi 2 na huyu, Akipewa shilingi 20 na huyu, niwekeni amana shekhe, nitachukua kesho kutwa hiyo itumia. Akaenda kwa yule yule mwingine akimwambia shekhe, mimi na hii shilingi 100 sina mahali pa kuiweka, niwekee inshallah baada ya mwezi nitaichukua. Ashajijua kwamba yeye hawezi keti na amana, lakini badala ya kumwambia tafuta mtu mwingine ataichukua, ataitumia. Basi ndio mfano wa huyu, badala ya kwamba sasa mzigo ukuwa mkubwa au punguza ule mzigo arejeshe amana za watu, yuwaongeza na akijijua ya kuwa hana uwezo wa kuketi na amana wala kuzitekeleza amana kama hizi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda mbele akaonyeshwa mfano mwingine. Mfano alionyeshwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mara hii, Mtume alaihi salam alionyeshwa watu ambao hizi ndimi zao ni ndefu, kisha kuna malaika ambao wana makasi ya moto. Hawa malaika huzitoa hizi ndimi wakazivuta wakazikata. Wakiukata ule ulimi na makasi ya moto, ule ulimi hurudi vile vile. Yule malaika hushika tena akauvuta akaukata, hurudi vile vile, hushika akauvuta akaukata. Mtume akamwambia Jibril, na hawa katika umma wangu ni watu gani? Akamwambia hawa ni watu ambao ni khutabaul fitna. Hawa ni watu ambao ni khutabaul fitna. Khutabaul fitna kina nani? Ni watu ambao kazi yao ni kuwahimiza watu mambo mema, lakini wao hawayafanyi. Au nitumie lugha nyingine, ni sisi ambao tuketi hapa mbele tukazungumza na nyinyi, tukawaambia watu msizini, kumbe mimi nina kimada mahali fulani nimekificha, kila baada ya siku kadhaa nitakutembelea. Jamaa msile riba, kumbe mimi ndio shughuli zangu kula riba. Musifanye, msisengenye, kumbe mimi masala ya kusengenya mimi ndio ustadhi kwenye kusengenya. Sisi wale watu kama hawa waitwa khutabaul fitna. Na Mwenyezi Mungu amejalia siku ya kiyama hutolewa ndimi zao zikakatwa, zile zile ndimi walizokuwa wakizitumia kuambia watu, kisha wao hawafanyi. Ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan 'inda Allahi an taqulu ma la taf'alun. Mtume akaenda mbele akaonyeshwa mfano mwingine sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume alifika mahali akaona watu Mwenyezi Mungu amewapa kucha za shaba, kucha za shaba. Hizi kucha kazi yao watu wajiparua wenyewe uso, yani mtu au kwaruza uso wake mpaka uso watoka madamu, kisha ule uso urudi vile vile. Ukirudi aendelea tena kukwaruza mpaka wamiminika madamu, uso urudi vizuri. Hii ndio kazi yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza Jibril, ni watu gani hawa ambao wakwaruza nyuso zao, wakwaruza vifua vyao mpaka wajikatakata? Akamwambia hawa ni watu ambao kazi yao ya akuluna luhuma nnas. Hawa ni watu kazi yao ni kusengenya tu, hawana kazi nyingine. Hawa ni watu kazi yao ni kuwasengenya wenzao. Akimwona mtu amefanya hivi, akimwona mtu. Na zamani tulikuwa tukisoma kwenye vitabu kuwa kazi ya kusengenya ni kazi ya wanawake. Zamani tukisoma kwenye vitabu tulikuwa tukiona ndani ya vitabu wanao wanasema zamani mambo ya kusengenya sengenya chuchuchuchuchu nyingi za wanawake. Kwa bahati mbaya ndugu zangu, sisi siku hizi tuelekea kuwashinda hao wanawake. Wallahi billahi, sisi siku hizi tuelekea kuwashinda hata hao wanawake. Manake wanawake ukiona wasukana ujue kuna mtu yuwasengenywa, ukiona wameketi kwenye baraza ujue kuna mtu yuwasengenywa, ukiona wameketi kwenye matatu pamoja ujue kuna mtu yuwasengenywa. Lakini kwa bahati mbaya sasa na sisi tuongua mashehe tufikia daraja mpaka watu husengenyana ndani ya misikiti. Watu husengenyana paka kwenye mazishi, yani watu wanakwenda kuzika na watu wamsengenya yule yule maiti, yule yule aliyekufa, yenyewe watu wamsengenya. Ndio mahali ambapo tumefikia kwa sasa. Mtume alayhi salatu wassalam akaonyeshwa mfano huu na Sayyiduna Jibril alayhi as-salatu wassalam. Mtume Muhammad akaenda mbele akaona mfano mwingine. Mfano gani? Mtume ameliona jabali kubwa. Katika lile jabali ameona kuna tundu ndogo. Ghafla Mtume akaona ng'ombe, pandikizi la ng'ombe limetoka katika ile tundu. Kisha ng'ombe yule akageuka ataka kurudi katika lile tundu, lakini hawezi kurudi. Sasa Mtume kawa yuwashangaa, amewezaje kutoka ashindwa kurudi?
Akamuuliza Jibril, na huu ni mfano gani? Jibril akamwambia, huu ni mfano katika umma wako. Mtu atasema neno kubwa ambayo wakati walisema yeye ameliona ndogo, neno kubwa ambalo kwamba litaleta maafa, watu watapigana, watu watakatana, neno limeleta madhara. Kisha baadaye atajuta, sasa iwataka lile neno alirejeshe ili yale matatizo yaliyotokea yatulie, lakini hawezi tena, kwa sababu neno kama ile likishakutoka limetoka. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kumalizia mifano aliyoonyeshwa, Mtume akaenda mbele kidogo, akasikia mtu yuamuita upande wa kulia, Muhammad, Muhammad. Mtume hakumjibu. Muhammad, Mtume hakumjibu, yaendelea safari. Jibril akamwambia Mtume, ufanya vizuri kutomjibu, kwa sababu huyo aliyekuita ni Yahudi, na lau ungelimjibu basi umma wako angeliupenda Uyahudi kuliko kuupenda Uislamu. Akaenda mbele kidogo, akasikia upande wa kushoto yuaitwa Muhammad, Muhammad. Mtume hakujibu. Jibril akamwambia, mfanya uzuri kutojibu, huyo aliyekuita ni Naswara, ni Mkristo, na lau ungelimjibu ukaitikia labbaika, umati wako wengi wangeliupenda Ukristo kuliko kuupenda Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaenda mbele kidogo, akaona mwanamke mrembo ajabu, ana kila sampuli ya pambo la kike unalolijua wewe na usilolijua. Kisha mapambo yale hakuyastiri, amejipamba kupambika, kisha ameyaweka wazi wazi ionekana mapambo kama yale. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam akamsikia huyu mwanamke amuita Mtume, amwambia ya Muhammad, ya Muhammad. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam hakumjibu mwanamke kama yule. Jibril akamwambia Mtume, lau ungelimjibu. Jibril akamwambia Mtume, ambaye kwanza hii ndio dunia. Yani dunia namna ilivyo na mapambo ni sawa na mtoto wa kike ambaye amejipamba akarembeka. Akamwambia Mtume, alipokuita lau ungeliitikia basi umma wako zaidi wangelemea kwenye dunia kuliko kulemea kwenye akhira. Mtume akaenda mbele kidogo sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, kando kando ya barabara akamuona kizere, mtu mzima amejitenga kando ya barabara. Yule mzee amuita Muhammad. Hapa Jibrili hakumwacha Mtume. Angalia nyuma, Mtume aliitwa na Yahudi. Jibril hakumwambia Mtume kitu, alimwambia tu huyo ni Yahudi. Mbele akaitwa na Naswara, Jibril hakumwambia Mtume kitu, alimwambia tu huyo ni Naswara. Akaitwa na dunia, hakumwambia kitu, alimwambia tu. Lakini hichi kibabu hichi kilichokuwa kimeketi kando kando ya barabara, kilipomuita Mtume akamwambia Muhammad, ningojee. Jibril hapo akamwambia Mtume twende. Hakumwacha Mtume peke yake, alimwambia Mtume twende. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza Jibrili, ni mtu mzima gani huyu mpaka wewe mwenyewe umeamua kuniambia twende? Akamwambia huyu ndiye Ibilisi, huyu ambaye kwamba yusumbua watu, aduullah. Kwa hivyo mambo yote nimenyamaza, lakini tulipofika hapo kwa Ibilisi ilikuwa ni lazima na mimi nichukue action, nikwambie la, twende, usimsikize. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaenda mbele, akaonyeshwa mfano mwingine vile vile wa Iblisi, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akafika katika Baitul Maqdis. Kuna jiwe katika Baitul Maqdis, Jibrili akaenda akalitoboa lile jiwe, akamfunga buraki wa Mtume, kisha Mtume akateremka akaingia msikitini katika Baitul Maqdis au katika Al-Baitul Muqaddas. Kuna watu husema Baitul Muqaddas kilugha ya Kiarabu, imma useme Baitul Maqdis au useme Al-Baitul Muqaddas. Katika lugha ya Kiarabu hakuna Baitul Muqaddas, wala katika lugha ya Kiarabu hakuna Al-Baitu Al-Maqdis, la, ni Baitul Maqdis au ni Al-Baitul Muqaddas. Mtume akaingia ndani. Yaliyotokea baada ya kuingia ndani ya msikiti kama huu, insha Allah tutayaona kesho, Mwenyezi Mungu akituafikia. Tumwombeni Mwenyezi Mungu atubarikie kwa tuliyozungumza na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار Birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.